Watoto wake wameandaa wimbo wa kumuaga. Lazima huo wimbo upite. Baada ya hao, ninawaita karibieni muage mtumishi wenu katika wimbo mliouandaa. Kwaya zingine zote mtuvumilie. Na baada ya hapo tutahitaji hotuba ya familia. Karibuni waimbaji, kama mpo mniambie niende. Waimbaji walioandaliwa, kama mtaweza mseme niache. Hotuba ya familia. Baada ya familia tunakwenda kijiji. Baada
Bwana Yesu asifiwe. Ninasoma hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Kabiluba Ebuela Ibrahimu. Jina la baba wa marehemu alikuwa akiitwa Kabiluba Loteka wa jamaa ya Babulwa, nyumba ya Basiango. Jina la mama anaitwa Tabisha wa jamaa ya Bashim Inje, nyumba ya Bashimlanda. Marehemu alizaliwa pale Kigoma tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 1970. Huyu marehemu alioa mke mmoja na jina la mke wake anaitwa Mlebinge wa jamaa ya Babulwa, nyumba ya Bashirwamba. Alizaa naye mtoto mmoja na huyo mtoto yupo na jina lake anaitwa Dani Mboko. Lakini pia huyu marehemu aliweza kusoma. Alisoma shule la msingi Bwiselelo pale Baraka, na alipomaliza kusoma shule la msingi ilibidi aendelee na shule la sekondari ambalo liliitwa Institut Kasenga pale Uvira kwa agronomi, ndo amesoma pale. Alipomaliza shule la sekondari alienda chuo kikuu akasoma miaka 2 pale Bujumbura. Na baada ya hapo hakuishia hapo kielimu, aliendelea kufuatilia shule za Biblia. Nasema shule za Biblia kwa sababu amesoma vyuo vingi, lakini hapa nitaje tu vitatu. Chuo cha kwanza kinaitwa Remnant Mission, amesomea pale Dar es Salaam. Mount Zion University, hiyo nayo akasoma hapo. Lakini pia ya tatu Jimmy Swaggart Bible College, chuo kutoka Marekani, lakini na chenyewe amekisomea akiwa hapa. Hivyo vitatu nimevitaja katika vile vingi alivyovisomea. Kazi alizofanya huyu marehemu, aliweza kufundisha kwenye shule la msingi, lakini pia na shule la sekondari la Remnant Mission. Alifundisha mwaka wa kwanza au muhula wa kwanza katika shule la msingi, lakini wakamchukua pia katika shule la sekondari katika chuo hicho hicho. Huduma na kazi Zingine kanisa watasema, lakini labda niende nisome magonjwa yaliyosababisha umauti wa marehemu. Marehemu hakuumwa wala marehemu hakuwa na dalili za ugonjwa, lakini ghafla alikutwa amekufa ndani ya nyumba yake. Na wakati imeenda kuchukuliwa mwili wake na kupeleka pale hospitalini, akawa anatoa damu kwenye sehemu za kinywa, ikisadikika kuwa ni nini? Ni sumu. Hivyo basi marehemu hapa duniani amefanya miaka 54 na miezi 3 na siku 19. Hivi vyote vikiwa ni sawa na miezi 651, sawa na wiki 2833, sawa na siku 19,834, sawa na masaa 476 na 16,000, sawa na dakika 28,560,960. Lakini pia ni sawa na sekunde bilioni 1 milioni 7 na 13 na 657,600. Kwa hiyo sasa tutaanza msiba wake baada ya kumzika leo, tutashinda kesho, tutashinda kesho kutwa, kwa jumla kwamba tutaenda kuusambaza msiba huu siku ya kwanza ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024. Hivyo tutawaomba watu wote, ndugu, jamaa, marafiki pamoja na kanisa, siku hiyo ya kwanza tukusanyike pale siku ya kutinda msiba wa marehemu ambaye mtoto wetu ametuacha. Kwa kumalizia, ni mkabidhi kwa familia awe na lile la kushukuru na kukamilisha.
Iwechi sieta ite familia ya ndugu yetu watoshika na uno mwalushika ya bumi olwa icholera omochunge netu twakanya batu bose basangana ichwele echo lutu mwambaka watushika lumbaka ebonditi ababulwa tainalo bwasha ene mangongo yatosanga ululu lusuku tatunalo etaimu lakini lumbaka lwangena chababondo na bose bali mulumboka ya masombele twasombela ano lumbaka luyere echansiwa longe sasa lola lusuku lwa kwanza tunaisemba tosangane hana becho bose ele twana lumbaka eta mwakole wibonde beto byose twa itu iyo na ombe wetu walotobocha mbalanga nsenge angibwe na mutu ateleche umasikitiko na maombi uba muchunge nitu na Yesu atukwateleche igwechi.
Karibu.